Kama tunafundisha fungu la kumi, yani hivi tunavyoongea ndio inavyotakiwa ifundishwe.
Hivi ndio ilivyo, ndio inavyotakiwa.
Yani kama tuko serious na fungu la kumi, hivi ndio inatakiwa, sio tutishiane tu.
Hii ndivyo ilivyo, ndio maelekezo. Haufanyi unavyotaka kufanya, unafanya kwa mujibu ya utaratibu
Yeah. Ulivyowekwa. Nje napo ni laana tunachofanya.
Ni laana tu.
Yeah. Kwa sababu
Sisi tumeamua tufundishe torati. This is the law.
Yeah. Hii ni sheria inavyofundisha. Mwingine anaweza akatusikia hivi anafikiri tunafanya dhihaka, hatufanyi dhihaka.
Tuko serious.
Ila kilichofundishwa ndio dhihaka ambayo inaendelea kwenye kanisa. Watu hawataki kusema ukweli wa kile ambacho maelekezo ya hicho ambacho wanaking'ang'ania kukiweka ndani ya kanisa yanatakiwa yafuatwe. Ila haya ndio maelekezo. Kama wewe unasali Kinondoni, sijui unasali Kiwalani, sijui unasali Mbezi, sijui unasali Mwanza, sijui Mtwara, sijui wapi.
Si Mwanza, popote.
Yaani haya ndio maelekezo. Unaingia zako pale, unachagua kile unani, unaanza kugonga. Malizia leo.
Hebu sikia. Unajua bwana, hapo maneno unajua ni Musa mwenyewe.
Huyu ni Musa mwenyewe.
The king of the law. Mungu hawezi kuridhishwa na 10%. Fedha na dhahabu ni mali yake. Wewe utamzidi guys, huwezi kumridhisha Mungu. Fedha na dhahabu yote ni ya kwake yeye.
I want to start off by saying to you that I'm still growing and that the teachings that I've shared in times past on the subject of tithing were not correct. And today I stand in humility to correct some things that I've taught for years and believed for years, but could never understand it clearly because I had not yet been confronted with the gospel of grace, which has made the difference. I won't apologize, because if it wasn't for me going down that route, I would have never ended up where I am right now. But I will say that I have no shame at all at saying to you, throw away every book, every tape, and every video I ever did on the subject of tithing, unless it lines up with this. I've done some corrective teaching in the last 10 years, but not to the degree of what we're getting ready to do now. So why is this important? Because religion is sustained by two factors: fear and guilt. And if it's one subject that the church has used for a long time to keep people in fear and guilt, it is in that subject of tithing. And it has to be corrected, and it's got to be corrected now. I may lose some friends, preachers may not ever invite me no more, but I think I already been through that, so it doesn't matter.